Itakuwa si vyema kusema hatuna changamoto. Kuna changamoto kubwa sana TEMESA tunayo, pamoja na mkakati wote tuliokuwa nao huu, pamoja na yote haya tulioeleza, lakini tuna changamoto kubwa sana kwa upande wa malipo ya madeni. Hapa Njombe tu nadhani meneja anaweza akanisaidia, lakini kwa nchi nzima tuna zaidi ya bilioni 50 tunadai taasisi za umma. Kwa hiyo unaona kwamba hizo fedha ni nyingi kiasi ya kwamba zinaweza zikaathiri kwa namna moja ama nyingine utendaji wetu wa kazi. Nakumbushwa hapa kwamba Njombe kuna zaidi ya milioni 800 tunadai taasisi. Kwa hiyo tufanye tunavyofanya, lakini kuhakikisha kwamba tunapata huduma nzuri. Ndugu zangu, watumishi wenzangu, tuhakikishe tunaiwezesha TEMESA kwa kulipa kwa wakati ili tuweze kuhudumia na mipango hii tunayoizungumza yote iweze kwenda kutimia. Kwa sababu kama hatutalipa kwa wakati, hii mipango inaweza ikawa tofauti, kwa sababu hatuna sehemu ambazo tunapata spare bure. Spare hizi tunanunua na wanahitaji kulipwa.
Nataka tu kuendelea kusisitiza kwamba sisi tuna matumaini makubwa sasa na TEMESA ambayo naamini kabisa inakwenda kubadilika, kutoa huduma bora. Malalamiko kwa kweli yalikuwa ni mengi, lakini bahati nzuri mmekaa na kujitathmini, na sisi tunayo imani kubwa kwa sababu ni taasisi ya serikali kwamba kile ambacho mmekuja kukisema hapa ndicho kinakwenda kutekelezwa. Sasa kuna swala ambalo lilizungumzia ni la msingi sana kwa watumishi, swala la nidhamu. Kwa hatua ambazo mnaendelea kuzichukua, ina maana hatutarajii tena kuwa na changamoto ya vipuri ambavyo ni feki, lakini hatutarajii pia kuwa na oil mathalan ambayo haina viwango kwa sababu umeingia mikataba vizuri. Kwa hiyo ina maana ikitokea hapo kutakuwa na tatizo pengine la nidhamu, na hili tayari mmeshaanza kulishughulikia na mmetueleza hapa kwamba mnalisimamia vizuri kuhakikisha kwamba watumishi wote wanakuwa na nidhamu na hatua kali zinachukuliwa ili kuhakikisha kwamba vile vifaa ama huduma inayokwenda kutolewa inatolewa kwa weledi na uadilifu mkubwa. Niendelee kuwakumbusha sasa ndugu zangu watendaji wa taasisi mbalimbali, tumeelezwa changamoto nyingine ni madeni. Tunafahamu sisi tulikuwa na changamoto zetu, lakini kuna nyingine zinatuhusu sie tulikaa upande wa pili. Kwa hiyo nitoe rai kwa taasisi zote ambazo zinadaiwa madeni kwa ujumla wake. Kwa mfano mkoa wa Njombe nilisikia inatajwa hapa tunadaiwa shilingi milioni 800. Sasa hizi ni pesa kubwa sana ambazo zinaweza kutusaidia kuiwezesha TEMESA ikaweza kufulfill ile mikataba ambayo imekuwa ikiingia labda pengine na wazabuni na kampuni ambazo zinatoa huduma ambazo zinakuja kutunufaisha. Kwa hiyo nitoe rai kwa wote kuhakikisha kwamba tunalipa madeni, na nikuahidi tu mtendaji wa TEMESA kwamba endapo kutakuwa na changamoto zinaendelea kujitokeza za ulipaji wa madeni haya, basi tuwasiliane na ofisi ya mkuu wa mkoa ili na sisi tuongeze nguvu katika kudai madeni haya.